Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Bwana, watu wanasema kwamba mwaka huu DiamondPlutnumz anazioga pesa ama atazioga pesa. Unajua ni kwa sababu gani? Mia go by the name of Slim DR_255. Usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Slim DR_255. Utakuwa umetisha kinoma noma na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Bila shaka kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Bana, hii ni EX, yani EX Extreme, na jana tumeweza kumuona Diamond akipiga show pale Burundi. Unajua balaa lake sasa, bonge moja la show, na ni kitu ambacho katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kutuonesha na watu wengi wameweza kuzungumzia show yake. Anasema too much love in Burundi, I can't wait to see my angels in Rwanda tonight. Moshi, no we got to do a movie tomorrow, right? Yani anapiga show Burundi, alipiga show Rwanda, Burundi na anategemea kupiga show leo pale Moshi. Bana, tunafahamu ni muziki gani ambao Mondi anaupitia, yani hakuna kupumzika, lakini kile kitu ambacho ameweza kuifanya ama history ambayo ameweza kujenga Burundi, anasema kwamba my VIP show in Burundi last night, they said it was the first time to do a 1 million, yani dola 350 interest show in Burundi, and guess who did it? Lion. Rwanda, see you tonight. Moshi, see you tomorrow. Simba in Burundi. He's only WCB for life. Yani kama ulikuwa hujaelewa, anasema kwamba show yangu ya VIP Burundi usiku wa jana, wanasema ndiyo show ya kwanza yenye kiingilio cha milioni 1 ambayo imeweza kufanyika Burundi. Sasa unadhani ni nani amefanya ama unahisi nani amefanya? Simba akasema Rwanda na waona usiku wa leo. Moshi tutaonana kesho. Simba in Burundi. E bana, DiamondPlutnumz anaoga mapesa. Kiingilio cha show ni milioni 1, lakini show imeshona kinoma noma na watu wameenjoy. Of course watu walikuwa ni wengi na ni kibao, na leo atakuwepo pale Moshi. Bana, na nakwambia ni hits only. Na DiamondPlutnumz ni msanii ambaye anafanya vizuri kinoma noma kibongobongo, na ni msanii ambaye kwenye masuala ya kutumia pesa design fulani hivi kama awazi, kwa sababu tuliweza kuona kama siku tatu zilizopita ameweza kununua almas ama diamonds kama ilivyo jina lake za milioni 42 ama zaidi ya milioni 42, milioni 45 hivi na chenji. Unachukuliaje hilo swala? Je, Diamond ni msanii tu kibongobongo ambaye anatengeneza hits na anapiga show za pesa ndefu ama ni vipi? Kwa sababu show za kibongobongo design fulani hivi tunaona ni za Wasafi tu, za kwake mwenyewe ndo anazifanya. Je, hakuna watu ambao anaweza kumlipa Diamond ama tu ni levels ambazo ameweza kujiwekea yeye, na hakuna msanii mwingine ambaye anaweza akafanya kama Diamond? Kama yupo sita kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram SlimDR_255, utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Hii ni EX Extreme, yani extra extreme, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi, kudropisha comment yako na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Eh bana, hadi wakati mwingine tena, mimi nawapenda kinoma noma. Mie mauchia, yani bye, ciao.